Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Ni siku lingine nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi tena. Mara mingi napenda huwa najisikia sana kama nimebarikiwa sana kukanyaga hii madhabahu. Ni mara nyingine nimepata hiyo nafasi na vile vile najisikia mwenye baraka tele. Kwa majina anaitwa Francis Suden Ogeno ama Baba Abi. Nimeokoka, nampenda Yesu, mimi na jamii yangu, na tunazidi kufuata mkondo hiyo. Kabla niende sana, kwa sababu nawapenda sana, salimia jirani yako, mwambie na kusalimu kwa upendo wa Francis. Na kusalimu kwa upendo wa Francis. Ninafurahi sana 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 because mi hupenda kusema there are some things that when you witness ama ukiyaona yakifanyika, kunakuwa mara mingi ni kuwa Mwenyezi Mungu anawaongelesha. Bwana asifiwe. Kwa nini nasema hivyo? Na shukran sana our priest, our father, Reverend, for the prophecy of the year yenye umetupea, the year of inheritance. And my soul is so, so glad because the issue of inheritance inakimbia kwa hewa kila mahali. Bwana asifiwe. Inakimbia kwa hewa kila mahali. Na hiyo ni ishara tosha kuwa Mungu ananena nasi. Siku ya leo, kwa sababu muda imeenda, nitachukua hii nafasi kupitia the same same topic inheritance, but kwa njia tofauti. Shukran, Sunday kama 3-4 hivi zilizopita, mafunzo yetu kuu yamekuwa kuhusu inheritance. Sana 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 ikiongea kuhusu vipengele ambazo zinatuelekeza kupata inheritance yetu. Na wasemaji wote wenye wamekuwa wiki tatu, kama sijasahau, tulikuwa na funzo muhimu sana kuhusu maombi. Na kabla sijasahau, mwalimu wetu wa Bible study Robert pia ameguzia vipengele za muhimu sana kuhusu the same same topic ya inheritance. Wiki zilizopita tumeongea kuhusu prayers, the importance, elements that we need to work on to grab and attain our inheritance. Tukaongea kuhusu love, tukaongea kuhusu faithfulness, tukaongea kuhusu gratitude, na kuna mengineyo yenye hayajatajwa lakini yako hapo. Nitaongeza kuna value na kuna embracing our uniqueness. Bwana asifiwe. Leo kidogo nitapenda tuangalie vipengele zingine tofauti. Nazo ni vipengele kuhusu vitu ambazo zitatuzuia ama they'll pull us back or slow us down from attaining and achieving our inheritance. Bwana asifiwe. Nazo kwangu nimemention 3 of them. Number 1, key, na ni jambo ambalo linatusumbua sana. Nami najua Kwa kiwango fulani hata nami niko katika hiyo hali ya kusumbuka nazo. Kwanza ni envy and jealousy. Bwana asifiwe. Envy and jealousy. Ya pili, anger and hatred. Anger and hatred. Ya tatu, fear, na nitaongeza ingine, lust. Lakini kwa sababu muda wetu imeenda sana, nitachukua kipengele moja, na mimi najua iko na vita kali sana katika njia zetu na mienendo zetu za kupata our inheritance. Nataka umpindukie jirani yako umwambie, I'm ready to contend for my inheritance. I am ready to contend for my inheritance. Envy and jealousy. Envy inakuwa described. Kwanza kabla niende sana kwa Kiswahili, both envy and jealousy inaitwa wivu. Si ndio? Envy and jealous inaitwa wivu. Description inatuambia envy is a secret desire to have something that someone else have. It can be physical or internal. Envy is a secret desire to have what someone else have. Inaweza kuwa physical ama internal. Wivu ni ile tamaa ya kindani ndani ya kupata kile mwingine ako nayo, either physical ama ya kindani. Jambo lingine ningependa tuangalie sana pia kuhusu hiyo envy. Ningependa tukumbuke kuwa the initial stages as human being, mimi na wewe, there is always ako ka element kidogo ka envy. Kuna kuanga na hiyo element kidogo na envy. What am I saying? To some extent, kila binadamu, human being, ameumbwa in a way that angependa kukuwa na kitu fulani. Bwana asifiwe. Shida inatokea wapi? Envy yenye inakusaidia kama a drive ama a push ya wewe kujiendeleza ama kukua ama kujiongeza, sio mbaya. But hiyo envy yenye inasumbua watu wengi, hiyo ingine, the part of envy yenye inaenda inapita mpaka sasa hautaki wewe ufike kiwango cha huyo mwingine, lakini unataka ule mwingine asikuwe nayo, heri nyote msikuwe nayo. Then sasa hiyo ndio ile envy tunaongea about. It's going to stop you from getting your inheritance. What does envy do? Envy, number one, drains your focus and limit your inheritance. Envy drains your focus and limit your inheritance. Wakati uwivu unaiacha inakuingia sana, Kiwango kwamba inafikia kiwango inazuia maono yenye ulikuwa umewekewa for you to achieve the things that you are supposed to achieve. Tayari unaona hapo kuwa kuna slow down kwa yale unafaa ufanye ama kwa yale ulikuwa unafaa utimize. Kwa nini nasema hivyo? Jiulize, wakati umechukua mawazo yako yote umeitoa ukaanza kuangalia jirani yako na yale yanapata ama mwenzako na yale anapata, kidogo kwa akili yako yale mipango ulikuwa nayo yote kuhusu mambo yako utairudisha nyuma. Ni kweli si kweli? Bwana asifiwe. Ni kweli si kweli? Because binadamu tumetengenezwa in a way that brain yako haiwezi work to achieve two things at a time. Okay, wanasema wanawake can do two elements at a time, but I'm talking about achieving a certain goal at a time. Brain yako haiwezi work at the same time. So it's either, mainly when it's positive and negative, you will either side na moja, ushughulikie moja ama hiyo ingine. Number two, nitasema envy steal your peace. Envy steal your peace. And all of us, we know very how important it is when you are working towards your goal. The peace of mind is the most crucial thing that you need. Amani. Ni ngumu sana ufaulu kama una amani. Kwa haraka nitasema ya tatu, envy steal your calm, and nitaicombine na envy drains your energy or wastes your energy. Bwana asifiwe. Tayari kwa hayo nimemention yote. Setbacks. Mimi naona tu setback. Kama ulikuwa miguu 10 karibu kunyakua inheritance yako, naona hizo zote ni setbacks, zimekurudisha nyuma kama zote. Unfortunately, these are vices zenye zinatuandama sote. Bwana asifiwe. And it takes a lot of Holy Spirit being in charge na kukucontrol na kukudirect for you to do away with it. And once in a while, all of us will always find ourselves ukijaribu kuvutwa na hizo vitu kurudishwa nyuma. Jealousy si mbali sana na envy. Because jealousy, wanasema, which Kiswahili na describe kama wivu. It's just the child of envy. Because wanasema jealousy is the fear, uoga ya kupoteza kitu ulio nayo kwa mwingine. To lose something that you have or someone you have to another person. How does this come along? Wakati ile envy imekuwa zaidi zaidi zaidi, kwa fikira yako inaanza kujazwa na jealousy. Unaanza kujazwa na uoga ya kupoteza vitu. Kuna msemo inasema kuwa jealousy is like a flame. Jealousy is like a flame. It burns the hand holding it. Ni kama moto. Ile mkono imeishika ndio inachomeka. Ile mkono ingine iko sawa. What do they mean? The hand that holds it, it's you. The hand that doesn't hold it ni ule unamuonea wivu.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha wakati unakuwa na envy na jealousy, the loser is you. Yule unamuonea wivu ama unakuwa na jealousy naye ama unamuonea envy, unfortunately yeye anaendelea na mambo yake inaendelea. Bwana asifiwe. Ningependa tuangalie kitabu cha Genesis chapter 4 verse 1. Media, naomba tafadhali kama naweza pata Genesis chapter 4 verse 1. Okay. Genesis chapter 4 verse 1. Now Adam knew Eve his wife, as she conceived and bore Cain, and said, "I have acquired a man from the Lord." Then she bore again, this time his brother Abel. Now Abel was a keeper of sheep, but Cain was a tiller of the ground. And in the process of time, it came to pass that Cain brought an offering of the fruit of the ground to the Lord. Nataka umark hiyo process of time. And in the process of time, it came to pass that Cain brought an offering of the fruit of the ground to the Lord. Abel also brought of the firstborn of his flock and of their fat. And the Lord respected Abel and his offering. Kabla tuende mbali kabisa, the reason why nilisema highlight process of time. Biblia haijatuonyesha directly, lakini kwa mawazo yangu wakati nilikuwa nasoma hiyo chapter, kitu ilikuja kwa mawazo yangu ni kuwa kuna uwezekano ya hali ya juu wakati Abel na Cain walipeana offering kwa Mungu ilikuwa tofauti. Wakati walipeana ilikuwa tofauti. Kwa maono yangu naona kuwa Cain ndiye alitangulia kupeana offering kwa Mungu. From the term hiyo yenye nimewambia muunderline, position of time. And it mean wakati mimi naangalia wakati Cain alipeana offering yake, ndugu yake Abel alimfurahia sana. Haijaandikwa kwa Biblia, lakini mimi nikiangalia naona kuwa ndugu yake Abel hakuwa na shida yoyote na alimfurahia sana. The reason why nasema hapo, tukiendelea na hiyo verse, tukiteremka hapo chini, but he did not, okay, wacha nirudi nyuma kidogo. Abel also brought of the firstborn of his flock And their fat, and the Lord respected Abel and his offering. But he did not respect Cain and his offering. And Cain was very angry, and his countenance fell. So the Lord said to Cain, "Why are you angry? And why has your countenance fallen? If you do well, will you not be accepted? And if you do not do well, sin lies at the door, and its desire is for you, but you should rule over it." Hayo mambo yamefuata baada ya hapo, kwangu inanikonfirmia the aspect of offering. The big deal was not the issue of what was offered. The big deal was about mwenye alipeana hiyo offering, roho yake ilikuwaje. Bwana asifiwe. Of course the offering is important, but inanikumbusha jambo moja. Wakati tunapeana matoleo kwa Mungu, tunapeana na roho gani? Most likely when Cain gave his offering, the brother was happy for him. Unfortunately, baadaye wakati Abel alikuja kuleta offering yake, kidogo naona ni kama kwamba Cain alishikwa na kinyongo. Na hilo ndilo jambo lilichukiza Mungu. So God accepted Abel's offering, but he did not accept Cain. Na Cain akasikia vibaya sana. But nikajiuliza jambo moja. Kusudio ya Mungu kwa Cain na Abel ilikuwa for them as brothers to coexist, waishi pamoja, Cain afanye kazi yake ya ukulima, which normally zinasaidiana sana sana na kazi ingine ya malisho, na ilikuwa ni wote wa benefit from the whole process. What am I saying? Envy. To me, that was the first instance of envy. What followed, we all know. Wakati hiyo chuki ilizidi, ikaingia wivu, ikamwingia Cain, ikazidi, mwishowe alimuondoa ndugu yake. Bwana asifiwe. What happens to us as Christians? God has given us the inheritance. With the prophecy, God has already released the inheritance. Now, the biggest deal now comes in. How do we prepare ourselves to get the inheritance? Unajieka kivipi katika hii safari? Because I can promise you, Mungu wetu anakuanga Mungu wa mpangilio. He loves us so much, so, so much. But unfortunately, Mungu wetu ni wa mpangilio, and he doesn't get persuaded to deals zenye zinaibisha jina yake. Bwana asifiwe. That one I can guarantee you. Anything yenye italeta jina yake chini, he doesn't get into those deals. Christians, we fail so much because of one reason. We are called the body of Christ. We are one body. One body.
Kuna chapter inasema binadamu mwili yake ni moja na kila kiumbe kina umuhimu wake, si ndio? Hello? Kila kiumbe ama every part of the body has its own function and it's the most important. Hakuna yenye iko important kushinda ingine. Now, the challenge comes in. Christians, unfortunately, we are bombarded with only one biggest problem: envy and hatred. Wakati unaona mwenzako mambo yake inaenda vizuri sana. Nilisema kuna part of envy ya kumcelebrate. Tunaona Reverend Dennis mambo yake inaenda mzuri. Kidogo tunasema, hey, huyo jamaa naye ametokelezea. Then iache ikue ile ya motivation. But mara mingi hatuiachii hapo. Bwana asifiwe. Na mimi sitataka kujiondoa sana because I know it's one thing that if not checked, it affects all of us. So what are we supposed to do as Christians? We have agreed that envy is a challenge that we all have to some extent. Hello? Bwana asifiwe. It is a challenge that we all have to some extent. Let's agree on that first of all. Now the level sasa ndio inaanza kudiffer. Because kuna wenye wanaichukua hiyo level, wanaitoa kwa hapo, wanaipeleka kwa resentment and hatred. Sasa hapo inaharibu. Kuna wenye wanaichukua inakuwa positive, wanaitumia kama drive, motisha ya kujiendelesha. How do we use that lower part of it, the drive, to take us towards our inheritance? Rather than, as Christian, turning our envy to resentment. Unajua mwenye amekuacha, amekuacha. Acha kwanza tuanzie hapo. Mwenye ako mbele yako, tu agree na kitu moja. Ako mbele. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Whoever is 5 steps ahead of you, ako mbele. So, the most important thing ni wewe kujaribu kufind out huyu mbona ako step 5 mbele yangu. Bwana asifiwe. Now, I'm talking about now using your envy to motivate you and to drive you. Be happy and celebrate mtu ako mbele yako. Bwana asifiwe. Be happy and celebrate mwenye ako mbele yako. When you are happy and you are celebrating the other, there is a part of it that was talked, I think, 2-3 weeks ago. It demonstrates love, and we all know what love is all about. You don't, or rather, when you love someone, you try to now go and get close to him. Unamsongea na unajaribu kuwa karibu naye kuelewa achievements zake zimekujaje. That is the drive that I'm talking about. And that's where most of us are missing. Celebrate those who have achieved it, put them closer and learn from them. Number 2, be honest to yourself. Be honest to yourself. Jaribu sana, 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 sana kama Mkristo to try and find out. Because there are two things here. All of us, Somehow, we are destined to our own races. When you are honest to yourself, you get to realize that we are endowed differently. And you come and ask yourself a question, whether umemchukia huyo ama uko na wivu na yeye, it doesn't change anything. Now that's becoming honest. Knowing that you have a different course to run, but the important thing is that all the courses that God has given us, if you follow them correctly, they all lead to one thing, your inheritance. The key thing that the prophecy that me I received with a lot of weight, and I believe each and every one of us also received it with a lot of weight, the course to our inheritance. God has released it. I can assure you, God has released the inheritance. But unfortunately, the devil is also there to derail you from receiving your inheritance. So you see the course come back to you. Everything come back to you. Usianze kusema, oh, nani alikimbia mbio, oh, nani alibahatika, oh, aliangukia. Descriptions have been given to us, elements have been given to us for the past, I think, 1 month regarding the things that we need to do to attain our inheritance. It has been repeated several times. Elements that we are not supposed to enter into or engage into, yale hatufai tufanye complete ndio tuweze kupata inheritance yetu. Nimezipitia tu, najua kila mmoja wetu anajua. But they are key. And the decision is yours. Prophecies are powerful, but they can only be achieved when you follow the principles of God that He lays down. No matter how much a prophecy is given unto you, if you don't keep your heart well, if you don't keep your soul well, if you don't open up for things that you're supposed to do, if you don't allow the Holy Spirit, I talk much about it. If you don't allow the Holy Spirit to minister to you and guide you, hizi prophecy mingi zetu tutakuwa tunazisikia tu, tunazicelebrate, zinasemwa na zinapita. But I know Eastgate hatuko kwa hiyo line. Bwana asifiwe. Number 2, najua muda wangu imeenda, nitajaribu sasa tu ni summarize. Master your mindset and ask yourself if you are perceiving correctly. Number 3, always focus on your strength and practice passion. Always, as a Christian, focus on your strength and practice passion. We are all unique. We are all unique, and unfortunately, what we don't understand, most of us, me included, the uniqueness that God has given each and every one of us. If you embrace it, if you embrace it and focus your strength in it, hakuna mtu atakuwa na shida ya kupata inheritance yake. So let's focus on our strengths, celebrate others. Focus on ourselves, let's celebrate others, and we embrace our uniqueness. This one I will not go much about because I think nilikuwa nimeguzia.
Greatest, use the other's achievement as an asset for growth and learn from them. Badilishia, angalia neighbor wako mwambie, neighbor. Siski, neighbor, I contend for my inheritance. Sema like you mean it. Neighbor. Neighbor. Mwenye ako na neighbor karibu yake ajiambie mwenyewe kwa ndio neighbor. Neighbor, I contend for my inheritance. The other story I want us to see is in the book of Genesis 37, verse 1, the story of Joseph and his brothers. I know we all know about it. Genesis 37. Now Jacob dwelt in the land where his father was, a stranger in the land of Canaan. And this is the history of Jacob. Joseph, being 17 years old, was feeding the flock with his brothers, and the Lord was with the sons of Bilhah and the sons of Zilpah, his father's wives. And Joseph brought a bad report of them to his father. Now Israel loved Joseph more than all his children, because he was the son of his old age. Also, he made him a tunic of many colors. But when his brothers saw that their father loved him more than all his brothers, they hated him and could not speak peaceably to him. Now Joseph had a dream, and he told it to his brothers, and they hated him even more. So he said to them, please hear this dream. Na ukiendelea hiyo story tunajua wote. I think all of us have gone through the story. Now there is another display again of envy in the story of Joseph. Somehow, Joseph was blessed. It's like God's favor was upon Joseph, and he was blessed from his childhood. From the dreams that he was having, yale ndoto alikuwa anapata. Na ishara yenye ilitokea kutoka kwa babake, the coat of many colors. I think if you follow the story of Joseph, huko nyuma baadaye, now that's when now you come to see the aspect of the coat with many colors. Tunaambiwa Joseph was excelling in everything that he did. Bwana Yesu asifiwe. He was excelling in everything that he did. And to some thought, the coat of many colors was just something that was given before. And ishara yake ilikuwa tu ni hiyo. The Lord was to excel in everything. Na tunamuona akienda Egypt na hizo mambo yote na anapanda. Now, but the main point now hapa, it's the issue of envy. Joseph's brothers, instead of them feeling also blessed because they had Joseph. The same problem that we always have as the body of Christ. Instead of feeling blessed because God has blessed somebody or has brought somebody who has something that you don't have, you start getting filled with envy, unajawa na wivu, unajawa na chuki. To an extent, you come and forget that most likely or probably, God had a plan to Bless you through this other person. All your blessings, most likely, were tied to this other person. So, instead of blessing him, you are hating him. You are doing a disservice to yourself. Badala umpende kwa sababu baraka zako zinatoka kwake, unajichukia. Wacha niseme umemchukia, unajichukia mpaka we mwenyewe unajizuia ile ilikuwa ikuwe yako. Bwana asifiwe. You see how we miss it? Eh? You see how we miss it? That's how we miss our blessings. The brothers hated him and they plotted for his death. Wamesema ipotelee mbali. Yale tulikuwa tupate na yale alikuwa apate, yote ipotelee mbali. So who loses? We all lose. You can imagine. Rather than tukae na yeye apate na sisi pia tupate. Unaona hiyo aspect yenye tuko nayo wengi wetu iko. I don't want to lie that is not there. It's there. Let's lose it all. Wote tupoteze. Brothers and sisters, my pledge, we all need our inheritance. And life gets easy. Life will get sweet according to God's plan. Only and only when we receive our inheritance. If that's not the case, struggles continue. Pain continue. You know them. All those things follow us. Unfortunately, blame si kwake Mwenyezi Mungu. Let's just agree. Yeye amefanya kazi yake. Always Mungu amefanya kazi yake. It's us who fold our hands, we lay back, and we expect miracle. Very fast, because sasa nimalizie. There are things that I think we need to check on that are also very important. So I won't go through, you know also the story of David and Saul. I think in Bible study again, Robert touched on it. David and Saul, initially, they were good friends. And Saul also celebrated David a lot, which to God I believe it was a good thing. Na Mungu alikuwa ako sawa sana na hiyo maneno. As much as alikuwa tayari uwepo wake imemtoka Saul, but somehow Saul alikuwa ameonyesha uungu fulani, yani yale mambo Mungu anapenda ndani yake wakati alikuwa anampenda David. Na walitembea sana, wakaenda vita mingi sana. Then maneno ikaharibika, siku moja wametoka vita Philistine. Yeah? Women, wake wetu na tunawapenda sana, wakatoa wimbo moja yenye ilisumbua Saul sana. Bwana asifiwe. Ati wanasema Saul killed 1,000 and David killed 10,000. Unajua kuna uchokozi zingine ndio ni sawa. Lakini hebu imagine wewe ndio king, alafu mnatembea. Of course they were doing it innocently to celebrate what David had done. But we all know how Saul took it. Bwana asifiwe. We know very well how Saul took it. Ilimjaza hasira. Aliongeza hasira zaidi na zaidi. Mimi nikiangalia hiyo story sana tena nakumbuka with David, Saul was in a better place. True or false? The same thing tumeongea. With David on his side, he was in a better place. Because definitely David was a better warrior Uwepo wa Mungu ndani yake than him. But he was supposed to be contented at the moment he was the king. But yeye akaamua sasa, I rather nimalize huyu David, which chances are very high, akishamtoa David wataanza kupigwa na hao wengine, meaning that eventually ata lose mpaka kingdom yake. Rather than taking David as an ally, wasaidiane, yeye kidogo mkuki, kidogo kimbisha, kidogo siwenda wapi. I hope tunaelewana. Bwana asifiwe. So Christian, kindly, let's content. There's another book that Robert talked about, Galatians 4:1. I think that will be the last book that I read. Galatians 4:1. I'll read it because of its importance. Galatians 4:1. Now I say that there, as long as he is a child, does not differ at all from a slave, though he is master of all, but is under guardians and stewards until the time appointed by the Father. Even so, we, when we were children, were in bondage under the element of the world. But when the fullness of the time had come, God sent forth his Son, born of a woman, born under the law. There is one thing that that verse encourages me much about. Value. Value. Contending for growth. Ambia neighbor yako value. Value. The biggest point that we miss a lot. Nilisema Mungu hachezi biashara ya kamari. Bwana asifiwe. Na God protects his image sana. Sana. Kama kuna kitu Mungu ana protect is his image. And trust me again, God will never lay anything in you if he knows very well that the container you have, that is you as a vessel, cannot handle it. Bwana asifiwe. He will never do that. Unaweza omba mpaka ukimbie uende wapi. But once your container is not yet prepared enough, forget about it. Atakuangalia, atakuhurumia, atakutuma malaika wa kuongeleshe, but the road and the course remains one. Content for growth and increment in your value. It being attached kwa yale nilikuwa nasema, jaribu sana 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 kwa hii maisha. Wacha baraka zikupate kama unaweza zistahimili. Hiyo biashara Mungu ataifanya na yeye. So jaribu sana ujiongeze. Bwana asifiwe. In all areas of grace that God has given each and every one of us, and we have them all. Please contend for value. Ambia jirani, contend for value. Contend for value. Nitaimba wimbo moja. Okay. The important part of it ni hizo maneno zake. Zinanipeanga nguvu na sana. Waymaker, miracle worker, Promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 Even when we don't see it, you are working. Even when we don't feel it, you are working. That is who you are. That is who you are. It reminds us one thing. Always, always, always and forever know that God is always behind you and working. Bwana asifiwe. Usiwahi sahau hiyo. Even when you are not seeing it, even when you are not feeling it, just know that God is doing some things behind the scene. Put yourself, align yourself. And I can promise you, we will all celebrate as we enjoy our inheritance. Bwana awabariki na awazidishie. Greatest of all, let his illumination get to each and every one of us. Let him illuminate your sight, illuminate your understanding, and illuminate your hearing. Wacha hiyo mwangaza ikuangukie, because it's the only way utamsikia akiongea. It is the only way utaelewa kile anakuambia. And it's the only way utapata nguvu ya kupigana na yale yanatuzuia na ya kututembeza kupata inheritance yetu. Bwana awabariki.